Ya mwaka C wa Kanisa inaleta fundisho kuhusu tumaini la ufufuko na uzima wa milele, uzima ambao Mwenyezi Mungu anatujalia baada ya maisha ya hapa duniani. Ni masomo yanayokuja kutuonesha hadhi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kushiriki naye heri ya milele mbinguni. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya masomo ya Dominika hii na katika kulipokea neno la Mungu, neno ambalo ni taa na mwanga wa kuyaongoza maisha yetu hadi kuifikia heri aliyotuandalia Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza tunalisikia kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wamakabayo. Linaeleza habari za ndugu saba waliokubali kufa wakitetea imani na tamaduni zao njema walizozirithi kutoka kwa wazee wao. Ndugu hawa saba wanateswa vikali na kulazimishwa kula nyama ya nguruwe. Suala hapa halikuwa nyama ya nguruwe kama nyama ya nguruwe, bali lilibeba maana pana zaidi ya kulazimishwa kufanya vitu ambavyo kwa mapokeo yao kama taifa teule la Mwenyezi Mungu ilikuwa hawapaswi kuvifanya. Wote saba wanakataa na wanakuwa tayari kukabiliana na kifo. Pamoja na uaminifu wa imani ya mapokeo yao, ndugu hawa saba pia wanaonesha kitu ambacho ni cha pekee zaidi, kwamba msukumo wa uaminifu wao huo au wa imani hiyo ulikuwa ni kwamba walikuwa wanaamini kwamba kuna maisha baada ya kifo. Tunasikia yule kijana mkubwa anamwambia mtesi wake, unatuua katika maisha ya sasa, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake hata tuweze kupata uzima wa milele. Somo hili ni kichocheo kwetu kuwa thabiti katika imani, kushika imani na mapokeo yake yote kiaminifu dhidi ya vitisho vya nguvu au dhidi ya ushawishi laini wa kufuata mkumbo bila kujali madhara yake kwa imani yetu na kwa mapokeo yetu mema. Zaidi ya hapo, somo hili ni mojawapo ya vifungu katika Agano la Kale vinavyokuja kuthibitisha mafundisho ya kanisa juu ya tumaini la ufufuko na juu ya maisha baada ya maisha ya hapa duniani. Katika somo la pili, Paulo anarejea bado mkanganyiko wa upotoshaji uliolikumba kanisa la Tesalonike kuhusu mambo ya mwisho wa dunia. Paulo katika somo hili anahitimisha mafundisho na ufafanuzi wake kuhusu mkanganyiko huo, na anahitimisha kwa kuwaasa Wathesalonike wasifadhaishwe na uvumi huo na wala wasivunjike moyo. Anawakabidhi kwa Kristo faraja ya milele na tumaini jema ili awafariji na kuwaimarisha katika kuendelea na maisha yao. Anaomba pia waendelee kuombeana, waombeane ili Mwenyezi Mungu awalinde na yule mwovu, kwa sababu hakuna mwingine anayeweza kuleta mkanganyiko au mvurugiko katika jumuiya na hata katika familia isipokuwa ni yule mwovu. Anawaomba katika mkanganyiko huo wadumu katika sala, wamwombe Mwenyezi Mungu awakinge na huyo mwovu na awaongoze mioyo yao ili walipate pendo lake na saburi ya Kristo. Katika Injili tunalipokea somo ambalo linatoa fundisho juu ya ufufuo wa wafu na maisha baada ya kifo. Injili inaleta fundisho hili kupitia majibizano kati ya Yesu na Masadukayo. Katika Uyahudi kulikuwa na vikundi mbalimbali vyenye mitazamo tofauti kuhusu masuala ya kidini. Masadukayo walikuwa ni mojawapo ya vikundi hivyo. Hawa ni wale ambao hawakuamini kuhusu ufufuko wa wafu, kuhusu malaika na kadhalika. Kitovu cha dini kwao kilikuwa ni ibada za hekalu, na ni humo tu waliamini Mungu yumo na wala si mahala pengine. Hawa bila shaka walikuwa wamekwisha msikia Yesu akifundisha juu ya ufufuko wa wafu na maisha baada ya kifo. Kuhusu maisha baada ya kifo, nadharia iliyokuwepo kabla ya Kristo ni kuwa mtu akifa anaendelea kuishi katika uzao wake. Hata hivyo, nadharia hii haikuwa juu ya ufufuko wa wafu, bali kama kumbukumbu tu ya maisha ya mtu. Wanamfuata Yesu na kumuuliza, huo ufufuko anaofundisha utakuwaje na mtu ataendeleaje kuishi iwapo hatakuwa ameacha uzao duniani? Yesu anawafundisha akiwaonyesha kuwa maisha baada ya kifo sio mwendelezo wa kawaida wa vipengele vya maisha hapa duniani na wala hayapimwi kwa vigezo vya maisha ya hapa duniani. Anasema wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kwamba wamestahili kupata ulimwengu ule hawaoi wala hawaolewi. Hayo ni maisha ya utukufu, na ndiyo maana anasema watakuwa sawasawa na malaika. Hali kadhalika Yesu anaonyesha kuwa Mungu mwenyewe alikwisha jifunua kuwa ni Mungu wa walio hai pale anapojitambulisha kuwa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, kwa maana wote wamwaminio kwake huishi, wako hai daima.
Kipi kitanizuia nisiuone uso wa Bwana? Hakuna. Si kwamba nimekwisha fika, bali nipo nakaza mwendo nifike kule mbinguni kwa Baba, nifike mbinguni kwa Baba, nikafurahi na watakatifu mbinguni, huko Mwokozi alipo, nifike mbinguni kwa Baba, nikafurahi na watakatifu mbinguni. Ni matamanio yangu nifike mbinguni kwa Baba.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wamakabayo. Ilitokea kuwa ndugu saba pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeredi na mapigo ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Mmoja akajifanya mnenaji wao, akasema, wataka kuuliza nini na kujua nini juu yetu? Sisi tu tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Naye alipokuwa kufani alisema, wewe mdhalimu, unatufarikisha na maisha ya sasa, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua siku tuliyokufa kwa ajili ya amri zake, hata tupate uzima wa milele. Na baada yake alidhihakiwa yule watatu, naye mara alipoagizwa alitoa ulimi wake, akanyosha mikono yake bila hofu, akasema kwa ushujaa, kutoka mbinguni nalipewa hivi, na kwa ajili ya amri za Mungu na vihesabu kuwa si kitu, na kwake natumaini kuvipokea tena. Hata mfalme na watu wake walishangazwa kwa roho ya kijana huyu, kwa jinsi alivyoyadharau maumivu yake. Akiisha kufa huyu, walimtesa wanne na kumtendea mabaya yale yale. Naye alipokaribia kufa alisema hivi, ni vema kufa kwa mikono ya wanadamu na kuzitazamia ahadi zitokazo kwa Mungu, kuwa tutafufuliwa naye, lakini kwako wewe hakuna ufufuo. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na amtwae huyu mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto, hata watatu akamwoa na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Neno la Bwana.
Roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa, maumivu hayatawagusa. Kama Kristo alivyokufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo ya leo yanatualika kutafakari imani ya kanisa juu ya ufufuko na juu ya uzima wa milele. Tunasali daima katika kanuni ya imani kuwa nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Kwa kifo, mwili na roho ya mtu hutengana. Mwili huoza, lakini roho yake huenda kukutana na Mwenyezi Mungu, ikingojea kuunganika na mwili uliotukuka. Ufufuko ni pale ambapo Mungu kwa uwezo wake mkuu atairudishia kwa hakika miili yetu uzima usioharibika kwa kuiunganisha na roho zetu kwa nguvu ya ufufuko wa Yesu. Namna ya ufufuko itakuwa ni namna ile ile ya ufufuko wa Kristo. Alifufuka na mwili wake, lakini hakuurudia uzima wa kidunia. Kumbe wote watafufuka na miili yao kama walivyonayo sasa, lakini mwili huo utageuzwa katika mwili wa utukufu, mwili wa kiroho. Fundisho kuhusu ufufuko na uzima wa milele pamoja na mafundisho mengine kuhusu mambo ya mwisho kwa kiasi fulani huleta hisia tofauti kwa watu, na wapo baadhi wanaolipokea kwa hofu. Tofauti na kutia hofu, fundisho hili linalenga kutujaza matumaini, tumaini la kuwa maisha ya mwanadamu hayapotei baada ya kukamilika kwa maisha hapa duniani. Mwisho wake ni uwinguni kuliko na maisha yasiyo na mwisho. Katika nafasi nyingine, huu ni mwaliko wa kujua kuyachukulia vema maisha ya hapa duniani, kwani pamoja na kuishi kikamilifu kadiri ya wito wa kila mmoja wetu, maisha ya hapa duniani yanapaswa kuonekana kama hatua ya kuyaandaa maisha yajayo yasiyo na mwisho pamoja na Mwenyezi Mungu. Ya hapa duniani yana mwisho, na mwisho wake ni kuingia katika yale yasiyo na mwisho. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Kilichomfanya Baba mtoe mwanae wa pekee, kilichomfanya Mwana kubali kufa kifo cha aibu, leo kimefafanuliwa.